Mara nyingi katika maombi kwenye zile kuta huwa tunazivunja, lakini kuta pia huwa tunazibomoa, lakini kuta pia huwa tunaziharibu. Unaona, kuta ili zisikuzuie, unabomoa, unavunja, unaharibu. Lakini kuna njia fulani ambayo Mungu anaweza kufanya kwako, na nataka nisome kile ambacho kimefanyika katika Betheli kwa mwezi huu, lakini pia ni maombi yangu iwe kwako binafsi. Kuna njia nyingine ambayo hii ya kuvunja na kubomoa huwa inapoteza muda sana, na wakati mwingine ukishavunja huwezi kupita mahali mpaka uzoe takataka na vitu vingine. Kwa hiyo kuendea kule inakuwa ni kazi kidogo. Kwa hiyo kuna njia ambayo Mungu anatoa na ni rahisi na iko vizuri. Samueli wa kwanza 22 mstari wa 30 na wa 31. Samueli 22. Wacha nione kama ni Samueli wa pili. Ni andiko ambalo nilisoma jana na okay, ni Samueli wa pili. Nilisema wa kwanza, twende wa pili. Nilisema wa kwanza, sawa. Sasa twende wa pili. Samueli wa pili sura ya 22, angalia mstari wa 30 mpaka wa 31.
Samueli wa pili. Tasoma kama ilivyoandikwa.
Ndiyo.
Maana kwa msaada wako nafuatia jeshi,
Maana kwa msaada wako nafuatia jeshi,
kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta.
kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Hebu tuseme hayo maneno, kwa msaada wa Mungu wangu
Kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta.
naruka ukuta. Sema naruka ukuta.
Naruka ukuta.
Ukuta sio wa kubomoa, ukuta sio wa kuvunja, ukuta sio wa kuharibu, kwa sababu ukiuvunja unakuchelewesha, ukiubomoa unakuchelewesha. Unaona, alafu kuna takataka na vifusi ili uweze kuvuka. Kwa msaada wa Mungu ukiukuta ukuta unaruka ukuta. Haleluya! Kwa msaada wa Mungu anasema naruka ukuta. Angalia kwenye mstari unaofuata wa 31.
Mungu njia yake ni kamilifu. Ahadi ya Bwana imehakikishwa. Yeye ndiye ngao yao wote wanaomkimbilia.
Asante sana. Biblia inasema ahadi ya Bwana imehakikishwa, yeye ndiye ngao yao wote wanaomkimbilia. Kwa maneno mengine, kuna hatua ambayo tumepiga, nitakuonyesha kwamba tumeruka ukuta, sio swala la kuvunja, tumeruka ukuta. Lakini wewe pia ziko kuta zile zinazuia ushindi wako, mafanikio yako, uzima wako. Unaona, zinazuia baraka zako, zinazuia. Ni kuta ambazo huna budi kuzikabili, ni kuta ambazo unatakiwa kuzivunja, ni kuta ambazo katika mchana wa leo, pokea neno hili jipya. Ruka huo ukuta wa umasikini, ruka huo ukuta wa magonjwa, ruka huo ukuta wa mikosi, ruka huo ukuta wa bahati mbaya, ruka huo ukuta wa kushindwa, ruka. Nenda upande wa pili, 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 nenda upande wa pili.
Yes, yes. Amen. Amen. Amina. Yes. Yes.
Bwana anakwenda kukusaidia kwa upya. Utaruka kuta za magonjwa, utaruka kuta za umasikini, utaruka kuta za laana, utaruka kuta za bahati mbaya, utaruka kuta za kushindwa. Nenda upande wa pili wa mafanikio yako kwa jina la Yesu. Kama unaamini, piga kelele, sema amen. Yes. Unafahamu, nilikuwa nikitafakari, asante, kwa ajili ya Julai. Nilipokuwa nikitafakari, andiko lingine likaja na kuachia tu Waefeso 3:20 bila kulisoma. Waefeso 3:20 mpaka 21. Biblia inasema atukuzwe yeye Awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo na kuliko yale tuyawazayo. Anasema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yenu.